Tamani sauti ya mfalme wangu. Zungumza nami Yesu, ninasikiliza. Wakati wa huduma yako hapa duniani, sauti yako ilikuwa chombo chako kikuu. Watu walifurahia kukusikiliza, ndiyo maana umati wa watu ulikuwa unakufuata. Vile vile katika kusikia sauti yako, mapepo yalikimbia na dhoruba zikatulia.
Sasa zungumza nami Yesu, ita jina langu,
nitakuja kwako,
tangaza baraka zako kwangu.
Natamani sauti yako, sauti yako.
Nataka natamia
Umetumia sauti yako kuwaita wale walio na kiu, kuwaita wale waliochoka, kuwaita wale walio na njaa.
Sasa zungumza nami Yesu, ita jina langu,
Nitakuja kwako,
tangaza baraka zako kwangu, nitapokea, natamani
sauti yako. Ulitumia sauti yako kutangaza baraka. Uliwaambia wasikilizaji wako, heri wenye huzuni,
kwa maana watafarijiwa,
heri wenye njaa na kiu ya haki,
kwa maana watajazwa.
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, kwa maana wataurithi ufalme wa Mungu.
Sasa zungumza nami Yesu, ita jina langu,
Nitakuja kwako,
tangaza baraka zako kwangu,
yeah.
Nitapokea, natamani
Sauti yako, sauti yako. Pia ulitumia sauti yako kukemea viumbe, ulikemea dhoruba baharini na ikasimama mara moja. Ulimkemea shetani nyikani na akakuacha.
Sasa zungumza nami
Hey, Yesu,
ita jina langu,
nitakuja kwako,
tangaza baraka zako kwangu,
natamani
nitapokea,
sauti yako, sauti yako.
natamani
Nataka kusikia sauti yako tamu, sauti ambayo ina mamlaka, mamlaka juu ya dhoruba na mapepo. Sauti tamu, sauti inayosema baraka kwetu.
Sasa zungumza nami Yesu, ita jina langu,
Tamani unikumbatie, nataka kuwa chini ya mbawa zako.